Na hatimaye ni kwamba timu ya Pan African Strathmore ina matumaini ya kuboresha matokeo yake kwenye msururu wa tatu wa mashindano ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande. Hii ni baada ya kurejea kwa wachezaji wao walioshiriki katika mashindano ya Jumuia ya Madola yaliyofanyika jijini Glasgow nchini Scotland.
Timu ya Strathmore Leos ilishiriki misururu miwili ya kwanza ya raga bila wachezaji wao kutegemewa ambao walikuwa wanashiriki michezo ya nchi za Jumuiya ya Madola jijini Glasgow. Kutokuwepo kwa Michael Wanjala, Tony Owuor na Billy Odhiambo kulimkabidhi kocha Mitch Ochola nafasi ya kuorodhesha wachezaji wapya.
The likes of Billy, the likes of Mike were once rookies. And once they get a taste of how it feels out there, then it's out for them now to just to explode to the next level.
Msururu wa taifa wa wachezaji saba kila upande utachukua muda wa mapumziko juma hili kabla ya kurejea tarehe 23 na tarehe 24 mjini Mombasa. Strathmore ilizoa alama 15 kutoka kwa msururu wa kwanza maarufu Kabeberi na kutoa alama 13 kutoka Dala Sevens juma lililopita.
We respect the opponents, we respect everyone who's going to come down, but at the end of the day, we want to prove to ourselves that we are what we are and what we believe in.
Kwa sasa Strathmore imeorodheshwa ya 4 kwenye jedwali kwa alama 28 sawa na Impala. Baada ya kukamilika kwa Driftwood Sevens, macho yataelekezewa michuano ya Prinsloo Sevens mjini Nakuru na Christie Sevens jijini Nairobi. Lynn Wachira, KTN Michezo.